Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi karibuni kumefanywa audit kwa Kenya Power na imeonekana kwamba Kenya Power iko broke, haina pesa, haina pesa. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Kenya Power inanunua electricity kwa bei ya shilingi 23 per kilowatt. Yaani ule umeme unanunuliwa kwa bei ya shilingi 23 kutokana na independent company nyingine. Hii independent company wao wenyewe wananunua kutoka katika another company ambayo inaitwa KenGen kwa bei ya 0.5 Kenya shilling, ambayo ni rahisi kabisa. Sasa swali ni kwamba hawa independent producers ni kina nani ambao wanawauzia Kenya Power huu umeme? Hili ndio swali nataka tuliulize, kwa sababu haingii akilini kwa nini Kenya Power inunue umeme kwa shilingi 23 ambapo umeme ule ule waweza kununuliwa kwa 0.5 Kenya shilling kutoka kwenye KenGen Company. Sasa ile independent company ambayo ilikwenda kununua kwa KenGen kwa bei ya 0.5, wao wanawauzia Kenya Power. Sasa hawa independent producers ni kina nani? Hili ndio swali. Hii ni uwazi. Kuna watu katika serikali wanayafanya haya mambo na serikali haisemi kitu chochote. Kwa nini serikali haizungumzii kuhusu mambo haya? Ni kwa sababu wale wahusika ambao wanunua huu umeme kwa bei ya chini ni watu wa serikali, kisha wao ndo wanaouzia Kenya Power kwa shilingi 23. Kwa hivyo wao watengeza faida, Kenya Power yasemekana haina kitu. Haya ni mambo ambayo yanaendelea na hayajamalizika mpaka sasa endelea. Ndio maana nikasema uchumi wa Kenya unaharibika na hakuja kuwa na viongozi ambao wataleta msimamo wa sawa, na ni mambo pia yatakiwa yaangaliwe tena.